Msije mkadanganyika kusema muandamane. Mnapoandamana, anayewaambia muandamane yeye yuko Marekani au yuko Ujerumani. Sisi tuko hapa na familia zetu, tutazipeleka wapi tunapoenda kuandamana? Hasa usafirishaji. Wewe ukiambiwa kuandamane, bora ukafanya kazi. Achana na masuala ya kuandamana. Vijana wetu wa Kigamboni tunapendana na tunawapenda. Viongozi wetu wameshazungumza, mwenyekiti, katibu, jopo lote wamezungumza. Mimi kama mwanachama afisa usafirishaji nahamasisha msiende kuandamana, twendeni tukapige kura mitano tena Oktoba, Oktoba. Niwapongeze.
Sisi binafsi kwa upande wa maafisa usafirishaji hatuna deni naye. Yeye anatudai siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kupiga kura, kwa sababu ameshatufanyia mambo makubwa. Jambo la kwanza, aliheshimisha kuitwa maafisa usafirishaji abiria, na mpaka sasa hivi tuna 75% kwa abiria. Swala kulita tena boda halipo. Sasa hivi tunaitwa maafisa usafirishaji abiria. Hata tukifika halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Kigamboni, wote wanatuita maafisa usafirishaji abiria. Kwa hiyo ni jukumu ambalo ni kubwa sana ambalo sisi kama maafisa usafirishaji, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tunapongeza sana. Jambo la pili, kwa upande wa Kigamboni, Kigamboni bajaji ilikuwa ni shilingi 1500 ambayo ilikuwa ni kivuko pale darajani. Ilikuwa ni shilingi 1500 na bodaboda ilikuwa ni shilingi 600. Lakini kwa sasa hivi kwa juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan na kutambua maafisa usafirishaji ni watu muhimu na ni watu wakubwa sana katika usafirishaji wao, akaona ni vyema atusikilize kilio chetu, katupunguzia. Sasa hivi tunapita kwa shilingi 500 kwa bajaji na bodaboda tunapita kwa shilingi 300. Ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa sisi maafisa usafirishaji ambao tuliweza kulifikiria. Na sambamba na hilo, tumepeleka kilio tena kwa maafisa usafirishaji abiria upande wa bodaboda na bajaji. Kaondoa tena swala la TRA. TRA ya kulipa kwa mwaka sasa hivi hakuna. Ukishanunua chombo chako unalipia moja kwa moja. Hilo kwetu ni ahueni moja kubwa sana. Umeona? Kwa hivyo vitu vyote ambavyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba nguvu kazi ya taifa iko kwa vijana, na vijana ndio sisi, na sisi ndio wapiganaji. Kwa hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa Rais sisi mitano tena kwake, tunamuongeza pasipo mashaka. Tunatiki. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, maafisa usafirishaji wilaya Kigamboni, tuko hapa kwa niaba ya kusikiliza sera na nini kinachokuja kufuata hapo baadaye, na tuko makini kusikiliza na tupokee na tusubirie Mheshimiwa Rais atakuwa ameapishwa kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatuletea mambo mengi tena mazuri. Nadhani mengi viongozi wenzangu wamezungumza wengi sana, kwa hiyo sina budi ya kuzungumza mengi sana, na niwashukuru sana maafisa usafirishaji, ninamshukuru sana pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuendelea kutusapoti sana kubwa na kutambua wazi kwamba maafisa usafirishaji vijana chipukizi wenye nguvu na afya njema wapo wilaya Kigamboni, na tunamtegemea sana, na kwa sasa usalama upo wa kutosha.
Kuelekea tarehe 29 siku ya uchaguzi, tumekuja na vijana wetu, maana lengo letu ni moja, kuhakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura za kishindo. Na jambo hili tumekuwa tukishirikiana na Mheshimiwa DC wilaya ya Kigamboni pamoja na katibu tawala na mkurugenzi. Tumekuwa tukiratibu jambo hili la bodaboda na bajaji kushiriki, na tumhakikishie Mheshimiwa Rais hakuna kijana yoyote wa bodaboda na bajaji atakayeingia kwenye swala zima la maandamano. Watu watakwenda kupiga kura na kuondoka kuendelea na shughuli zao nyingine. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea kila la heri, apate ushindi wa kutosha, na sisi vijana wake tuko nyuma yake, maana tumekuwa tukiipata faida kupitia yeye. Vijana wamepata mikopo ile 10% na wananufaika nayo, na wengine tuko nao hapa. Kwa hiyo lengo letu ni moja, kama chama cha waendesha pikipiki na bajaji wilaya ya Kigamboni CMPD, ni kuondoka na mama. Asanteni. Rais mitano tena. Kwa jamani, Oktoba.
Tumekuja hapa katika viwanja vya TANESCO Yombo Vituka hapa, sio kwa lengo lingine, ni kwa lengo la kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna sera ambazo anakuja kuzitoa hapa na sisi tumekuja kuzisikiliza hizo sera, sababu amezitoa Kinondoni, amezitoa Ilala, sasa hivi Temeke ikijumuika pamoja na vitongoji vyote. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsikiliza mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Kama tulivyosema, sisi ni taasisi ya michezo. Taasisi yetu hii ya michezo ni maalum kwa kumuunga mkono Mama Samia kwa ajili ya kuibua na kuendeleza michezo, na tushafanya ligi nyingi katika Tanzania yetu. Tulishafanya ligi ya timu 32 ambayo ilijulikana kwa jina la Samia Cup 2025 Mji Mwema. Tukafanya ligi ya Samia and Mwinyi Cup Zanzibar timu 32. Tukaja tukafanya Samia Netball Cup ambayo ilifanyika katika viwanja vya Magomeni ikijumuisha timu 16.
Matarajio yenu makubwa hasa hapa ni yapi? Matarajio yenu makubwa hapa kwa ujio wenu nyinyi?
Matarajio yetu makubwa ni kusikiliza sera nzuri kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, kutoka kwa rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan.
Leo hii tuko ndani ya viwanja vya hapa Yombo Vituka kwa lengo moja tu, kuja kuhakikisha kwa mara nyingine tunasikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuelekea uchaguzi wetu wa mwaka 2025. Hakuna kingine kikubwa ambacho tunakifuata, ni maneno yale yale ambayo tumeyasikia siku zote, maneno mazuri yanayotoka katika mdomo wa kipenzi chetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama taasisi tuko hapa kwa sababu mambo ambayo ameyafanya Rais Samia kwa macho yanaonekana, kwa harufu tunapata kuyanusa, lakini pia hata kwa kufikiri binafsi yetu tunaweza tukafikiri. Amefanya mambo mengi kabisa ndani ya Tanzania yetu, na Tanzania sasa hivi tunajivunia uwepo wa rais huyu mwanamke mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kitu kimoja ambacho tunaenda kutoa wito kwa vijana, tarehe 29 sisi tuna deni na mama yetu, na deni letu kubwa tulilokuwa nalo ni kuhakikisha tunaenda kumpa kura za ndio, tunatiki kwa Mama Samia. Lakini pia kuna jambo lingine la umuhimu zaidi kwa vijana, amani ya nchi yetu, amani ya Tanzania. Amani ndiyo tunu ya taifa letu kwa sasa. Tusigabaike na kijana yoyote mwingine akaja kutuambia swala la kwenda kuvunja amani kwa Tanzania. Tuna wazazi wetu, tuna mama zetu, tuna watoto wetu wadogo. Kwa Tanzania hii na raha tulizokuwa nazo hizi ni kwa ajili tu ya kusikiliza na kuendelea kuiboresha amani yetu ndani ya Tanzania. Hivyo vijana kokote mliko, tujitokeze kwa wingi kwenda kutetea haki yetu ya kikatiba, kumchagua kiongozi tumtakaye. Mara baada ya kupiga kura turudi nyumbani tukatulie kwa amani, vile vile tusubiri matokeo yatakavyotoka. Kwa hiyo tunasisitiza kama taasisi ya Twende Pamoja na Mama chini ya mkurugenzi wetu Bwana Mohamed Haji kwamba amani ndiyo kipaumbele cha taasisi, na kokote tunakoenda bado tunaendelea kusisitiza amani. Amani Tanzania iendelee kudumu.
Majina yangu naitwa Abdalla Fadhil Shomari, ni katibu wa siasa na maendeleo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Leo tumekuja kwenye mkutano wa kampeni wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapa katika viwanja vya TANESCO Yombo Vituka. Sisi kama wana Kigamboni tumejizatiti katika hili na tumesema kwamba kwa kazi kubwa ambayo tufanyia Mheshimiwa Rais, tukaja na kauli mbiu asante mama. Asante mama kwenye nini? Kwenye miradi ambayo ameitekeleza Kigamboni, kwenye miradi ambayo aliahidi kuifanya katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kigamboni tunajivunia kuwa na hospitali ya taifa ya rufaa ya kifua kikuu pale eneo la Vijibweni, lakini Mheshimiwa Rais ametujengea kilomita 43 za kiwango cha lami kutoka kata ya Kibada kwenda kata ya Kisarawe kupita kata ya Pemba Mnazi hatimaye kuishia katika kata ya Kimbiji. Hayo yote tukaja na kauli mbiu ya kusema asante mama. Kwa hiyo leo kama wana Kigamboni tumeona tuje kuhakikisha tunamsikiza Mheshimiwa Rais, lakini tunamuunga mkono na tunamwahidi Oktoba 29 tunakwenda kumimina kura za kutosha. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki tena, tunajitikisa.
Kwa hiyo niendelee kuwaalika wana Kigamboni, wakazi wa Dar es Salaam na wenzetu wa Temeke, wote tushiriki katika mkutano huu, na tunaamini kwa kazi kubwa Mheshimiwa Rais aliyoifanya tarehe 29 Oktoba tunakwenda kumheshimisha kwa kumpa kura nyingi sana, kura za kishindo. Na wana Kigamboni wamemwahidi mama kwamba atakapomaliza na baada ya kuapa, sisi Kigamboni tunasubiri, tunamwandalia mapokezi makubwa, na hayo tutayafanya katika wilaya yetu ya Kigamboni kwa kumshukuru katika miradi ambayo Kigamboni ametukabidhi. Kigamboni ni wilaya pekee yenye hospitali mbili za wilaya.
Lakini wilaya pekee ambayo ina daraja la Kigamboni ambayo linatufanya tufike kwa wakati uliokuwa sahihi. Sasa labda niseme kwenye upande wa utekelezaji wa ilani katika kata pale, kata ya Tungi, mheshimiwa diwani yupo hapa mteule, lakini tunakwenda kujenga hospitali pale katika kata ya Tungi kwa maana ya kituo cha afya cha ghorofa. Lakini kwenye kata ya Mji Mwema kipo kituo cha afya, kwenye kata takriban kata 6 tayari zina vituo vya afya, ilibakia kata ya Tungi kwa kumalizia na inakwenda kupata kituo cha afya. Sasa mimi niseme kwamba wana Kigamboni tumekuja kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais, na leo ataona shughuli ambayo tunakwenda kuifanya pale uwanjani. Hatutapoa kwa muda wote wa mkutano huu. Tutaweka vibe la maana, tutampokea mama na hakuna kupoa. Tumesema kuanzia sasa mpaka Mheshimiwa Rais atakapoondoka, sisi tutasimama wima na tuko tayari kuibeba Kigamboni, kuibeba kampeni hii ya Dar es Salaam. CCM oye! Kigamboni oye!
Mitano tena.
Sasa kwa sababu naye mwakilishi wa mheshimiwa madiwani, ni muombe mheshimiwa diwani wa kata ya Tungi, mimi naamini tayari ni diwani na alikuwa mstahiki meya wetu, anaijua vizuri Kigamboni, anajua kilichotekelezwa Kigamboni kwenye halmashauri. Mheshimiwa diwani, basi sasa na wewe useme machache ili twende katika vibe kule ambapo Mama Samia yupo.
Asante sana waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, diwani mteule kata ya Tungi, lakini pia mstaafu mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Wana Kigamboni pamoja na waandishi wa habari, sisi upande wa Kigamboni tuna matumaini makubwa ya kila ambacho mama anaendelea nacho. Niwaambieni tu wana Kigamboni na Watanzania, kama kuna wilaya ambayo imepata upendeleo mkubwa ni pamoja na wilaya ya Kigamboni. Hakuna mahala ambapo wilaya kata zake zote zina kituo cha afya nchi nzima huwezi kupata, lakini Kigamboni kata zote tunavyoongea sasa hivi kuna vituo vya afya vinavyoendelea, na vingine kama alivyosema mwenezi ni vituo vya afya vinavyojengwa kwa staili ya ghorofa kwa sababu ya kutunza matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tuna uhakika kuwa wana Kigamboni watapata huduma ya afya kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini pia Kigamboni imepata upendeleo mkubwa wa upande wa sekta ya elimu. Hakuna mahala ambapo shule zimepungua kwenye upande wa Kigamboni. Sana sana kwa vile kuna kuzaliana, tunaendelea kuongeza madarasa. Lakini kubwa zaidi, miaka iliyopita yote Kigamboni haikuwahi kuwa na mradi wa DMDP, mradi wa barabara za Benki ya Dunia. Kwa mwaka huu wa fedha hivi tunavyoongea na nyinyi, kata zote 7 ziko kwenye mradi huu, wakandarasi wako site na wanaendelea na kazi. Lakini bado tuna ahadi kubwa ya mifereji. Kigamboni kama mnavyojua ni sehemu ambayo kijiografia kunajaa maji ya kwenda baharini. Kuna uchambuzi unaoendelea na ndani ya miaka miwili, ya miezi miwili utaisha. Mifereji mliokuwa mnaona inasumbua Magogoni, mifereji inayosumbua bwawa la Boko, yote inakwenda kuwa historia baada ya mwaka 25 26 inabaki kuwa historia. Kwa sisi hatuna haja ya kuzungumza mengi kuhusu mama. Sana sana na tudai yeye tumtimizie tarehe ngapi? Tarehe 29. 29
Tunatiki, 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 tunatiki.
Kigamboni oye! Tunawashukuru wana Kigamboni.
Asante.